Wow. Bwana Bule, mbona unacheka na hata sijaanza masaibu ya Onyango?
Yes. I can imagine. Yani mi nafikiria tu vile mambo yatakuwepo. Manake mashini amenunua mpya umsema.
Haya, tulia basi, nikupigie story. Sasa Onyango amenunua mashine fulani, na kazi ya hii mashine kama vile nilikuwa nimekueleza ni kwamba hii mashine ukisema uongo inakuzaba kofi.
Yes. Uh-huh.
Hii ni kama robot.
If you lie.
If you lie anybody, ukidanganya tu inakupiga kofi.
Yes. Coffee.
Sasa siku moja baada ya kula sapa, Onyango akaleta ile mashine inakaa kama robot, akaiweka pale karibu na meza, akaita mtoto wake Otis Otieno.
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
Otis, come here. Otis akaja pale, kauliza Otis, Otis, leo wakati wa shule ulikuwa wapi?
Uh-huh. Uh-huh.
Otis Otieno akasema, baba, si nilikuwa shule.
Uh-huh.
Wakati alisema tu alikuwa shule, ile mashini ikamchapa kofi pa, ikachapa Otis Otieno. Hiyo inamaanisha kwamba amefanya nini?
Hakuwa shule, amedanganya.
Amedanganya.
Uh-huh.
Otis Otieno akasema, ah, pole baba. Baada ya kuchapa kofi akasema, pole baba, wacha nikwambie ukweli, mimi nilikuwa nimeenda kuona movie kwa kina Shiro.
Eh. Mm.
Shiro ni mtoto wa Manjoro ambaye ni jirani pale.
Wa Manjoro. Uh-huh.
Onyango akamuuliza, ulikuwa umeenda kuona movie gani?
Uh-huh.
Otis Otieno akasema, movie ya Gods Must Be Crazy. Ile mashini kamchapa kofi pap top, kwa sababu inamaanisha nini?
Uh-huh.
Amedanganya tena.
Uongo tena. Uh-huh.
Ndio ameshakubali kwa shule na pia alikuwa ameenda kuona movie na akasema alikuwa ameenda kuona movie ya Gods Must Be Crazy.
Uh-huh. Uh-huh.
Otis Otieno akasema, pole baba, kusema tu kweli, wacha nikwambie tu kweli ukweli, kwa ukweli kweli, tulikuwa tunaona zile movie za tabia mbaya za watu wakubwa.
Eh. Aha.
Onyango kusikia hivyo, mtoto wake Otis Otieno ameenda kuona movie mbaya mbaya, akamwambia ati movie za tabia mbaya, nyinyi watoto wa siku hizi ni wabaya sana.
Uh-huh. Eh.
Unajua sisi siku zetu, enzi zangu mimi hata sikutamani hata kuangalia picha za kijinga kama hicho, na wewe unaenda kuona hizo movie mbaya mbaya.
Uh-huh. Uh-huh.
Mimi my time, during my time, huyo ni Otis Onyango anaambia kijana wake Otis Otieno, I could not watch such movies.
Uh.
Onyango kusema hivyo, ile mashini kamzaba kofi pa,
Eh. Eh. Eh.
kumaanisha kwamba amedanganya.
Amedanganya.
Sasa ukawa kwamba pale kwa nyumba bibi Onyango Adhis Madiaba pia alikuwa kwa kitchen anapika pika, akaja pale amesikia mambo yote ambayo imekuwa ikiendelea, akaanza kucheka, akacheka, amecheka vile mashini imezaba watu kofi hapa, mashini imezaba mtoto Otis Otieno, tena ikazaba Onyango.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Eh. Uh-huh. Eh. Uh-huh. Mtoto Otis Otieno. Uh-huh. Baba.
Sasa wakati ile anacheka akasema, huyu mtoto wako huyu, huyu mtoto wako huyu.
Eh. Eh. Uh-huh.
Mashini kusikia hivyo ikachapa this Madiaba kofi pia, kumaanisha kwamba hiyo ilikuwa
Eh.